Katika programu ya matibabu ya moyo katika kitengo cha Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
البرنامج بدأ تنفيذه في هيئة الإغاثة الإسلامية من 2008.
Anasema kwamba shughuli kama hizi zimeanza tangu mwaka 2008.
2008.
Tangu 2008 wameanza shughuli hizi za kufanya programu hizi za matibabu ya moyo sehemu mbalimbali duniani.
اليوم إن شاء الله نحن في تنزانيا لبداية برنامج يستهدف 50 مريض من الفقراء والمحتاجين.
Anasema leo tumekuja hapa na tutaanza kushirikiana na wenzetu katika kitengo kile cha Jakaya Kikwete katika kutoa huduma ya tiba ya wagonjwa wa moyo, na tunatarajia kuwafanyia matibabu wagonjwa takriban 5,000, 50,000, wagonjwa 50. Wagonjwa 50.
المنفذين للعمليات فريق طبي سعودي على أعلى مستوى، حضر مع جميع المستلزمات والأدوات الخاصة بعمليات القسطرة. سينفذ إن شاء الله في مركز القلب في مستشفى موهيمبلي.
Sanga ni daktari bingwa wa moyo katika kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Tunashukuru sana kwa ujio wa hawa wenzetu Islamic Religious wa kutoka Saudi Arabia ambao wamekuwa na sisi si mara ya kwanza leo kuweza kutoa huduma hizi. Nashukuru kwa kipindi hiki tutataka kutoa huduma za upasuaji wa mishipa na ya moyo kwa kutofungua kifua kwa wagonjwa wa zidio 50 kama alivyosema, na wataanzia 50 na kuendelea, ambao tunategemea kuanza hii program kesho tarehe 15 ya mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 19 mwezi wa 11, na wagonjwa hao tayari tumeshawaandaa, ndio maana tumekuja leo kuwapokea hapa kwa ajili ya zoezi hilo. Tunashukuru sana kwa ushirikiano huu na tunaomba kwa jumuiya zozote zile ambazo zimeendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za katika nchi yetu kuweza kuunga mkono maendeleo ya afya kwa watu wetu na kupunguza idadi ya wagonjwa tunaowapeleka kutibiwa nje. Wamekuwa wakitusaidia sana katika hilo.
Hassan Ahmed Katungunya ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya International Islamic Relief Organization ofisi ya Tanzania. Kwa ujumla wageni wetu hawa ambao ni madaktari kutoka Saudi Arabia kwa ajili ya